Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuko kwenye herufi M. Nikianza kuzungumza M kwa mwanaume, mtoto wa kiume akizaliwa na akapewa jina linaloanza na herufi M, maanake mtoto huyo kuanzia umri wake, kuanzia kipindi chake kidogo cha uchanga, tunasema changamoto ya maradhi kwake sio kubwa sana, lakini katika kipindi cha miaka 10 kwenda mbele ni mtu ambaye atakuwa na changamoto ya kupata maradhi ya kuumwa kichwa. Lakini vile vile kwenye kipindi kuanzia miaka 15 na kuendelea ni mtu ambaye atakuwa mara nyingi ana wasiwasi katika moyo wake, anakuwa na mashaka katika moyo wake, na kuanzia 28 mpaka 34 anakuwa na wakati mgumu pia wa kujihisi wasiwasi kuongezeka, pamoja na kuhisi kama vile anaweza akakutwa na jambo baya kama hasa akiwa anatembea, au kukutwa na chochote kibaya, au kuhisi kwamba kifo pia kinaweza kumfika. Kuanzia 28 mpaka 34 itakuwa inakomaa kwa kiwango kikubwa, lakini wasiwasi na mashaka ni kitu ambacho kitamsumbua tuseme kuanzia umri wa miaka 15 kwenda mbele. Lakini kichwa ni kuanzia umri wake mdogo anaweza kuwa anasumbuka sana maradhi ya kichwa. Lakini kikawaida ni moja katika mtu ambaye ana akili nzuri za kufikiria, mwenye maamuzi, mwenye misimamo. Ni mtu ambaye ana ubishi wa misimamo, yani kama amepanga jambo lake huwa hataki kuyumbishwa yumbishwa. Kama amepanga chochote, labda ni kazi ni nini, amepanga kitu na mtu mwingine kumuyumbisha inakuwa ni tatizo kidogo. Hapo huwa anakuwa na msimamo kiasi kwamba watu wanaweza kumuita mbishi kutokana na ule msimamo ambao anaweka. Lakini mtu pia mwenye haraka, anapopanga jambo lake pia anapenda kulifanya hilo jambo kwa haraka, yani si mtu wa kupenda kusubiri subiri. Kwa mfano amepanga labda atoke hapa aende sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na anaona hilo jambo linawezekana, hapo atakuwa ameweka, yani anataka kufanya kwa haraka, huwa hapendi kusubiri. Na maana kama mtu mwingine atamwambia usubiri kesho, si kesho kutwa, lazima atamuona mbishi. Na pale anapoona jambo hili linawezekana kufanya na anaweza kulifanya, anatamani kulifanya kwa wakati huo ambako anaona inawezekana kufanya. Ni kitu ambacho anacho sana mwanaume mwenye herufi M. Lakini pia kwenye masuala ya kimahusiano na mapenzi ni mmoja katika watu ambao wako vizuri, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kufikiria na kuvumilia, na wana uwezo wa kushirikiana na mtu, pia kumpuuza mtu ambaye labda anamfanyia jambo baya. Lakini ni mtu ambaye pia kama atavumilia sana, atachoka sana kwamba kwa mpenzi wake au kwa mtu yoyote ambaye anataka kushirikiana naye kwenye jambo lolote, pale anapokuja kuona kwamba huyu mtu amevumilia, amechoka, akipuuza, akisema imetosha, imetosha, na huwa harudi nyuma pale anapokuwa amekasirika. Yani mfano kwamba labda alikuwa na mpenzi wake, akawa pengine mke wake akakaa naye vizuri, lakini baadaye kama huyu mwanamke alikuwa anamletea matatizo mengi, lakini akifika kipindi akasema kwamba sasa ngoja niachane naye huyu mtu, kumshawishi shawishi ile arudi nyuma inakuwaga swala gumu sana sana kwake. Ni mtu ambaye kwenye mahusiano ana bahati ya kupendwa katika kipindi hasa kabisa kama anakuwa anaongea, yani akiwa anaongea kwenye kikundi, ni mtu ambaye anapata umaarufu mzuri wa kupendwa na kukubalika na watu, wanawake kwa wanaume. Lakini wanawake na zaidi katika masuala ya kumpenda, wanampenda hasa yeye akiwa anaongea, na hasa kama anaongea kwenye kikundi cha watu, huwa wanawake wanafurahika sana na yeye. Ni mtu ambaye mara nyingi unamwona anatumia akili kufanya kitu, yani mara zote jambo lake atafikiria kwa umakini, maanake anaogopa sana ushari, mara nyingi ana wasiwasi, anaogopa sana kukosolewa. Kwa hiyo katika hali kama hiyo inamfanya kwamba vitu vyake anavifanya kwa uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Ni kitu ambacho wanacho. Na kingine, hata kama atakuwa anachapuka kwenye ndoa yake, lakini atachapuka kwa kutumia akili nyingi, kwa sababu mara nyingi anaheshimu sana mahusiano yake, anaheshimu mke wake, yani ni mtu ambaye tuseme huwa hapendi kukutwa na jambo la aibu. Mara nyingi anatumia akili nyingi jambo la aibu lisimfike. Wanatumia akili sana kwenye kipande hicho. Mtihani kama nilivyozungumza kwamba kwa 28 mpaka 34 anahitaji kuwa makini katika kipindi hiki, na lile swala la mashaka mashaka, wasiwasi kwenye moyo, anahitaji kuwa makini katika wakati huo. Ni mtu mzuri kwenye mipango mingi na ambayo anaweza kufanya. Ana bahati pia kukubalika na watukufu, watu wakubwa ambao wana wasfa, ana bahati ya kukubalika nao. Nikihamia M kwa wanawake, wanawake pia mwenye herufi M pia naye ni mmoja katika watu wenye akili zinazofanana kwa wastani, kwa sababu hana changamoto nyingi za maradhi katika kipindi chake cha kuzaliwa, lakini vile vile ni mmoja katika watu ambao kwamba kama anapata umri wa miaka 5 10 kwenda mbele, anapata changamoto ya kuumwa kichwa, anapata changamoto Ya wasiwasi, mashaka katika moyo ni kitu ambacho kinamkuta, na mtihani wake yeye unaanzia sana miaka 41 kwenda mbele, na hasa wasiwasi wa moyo unakuwa mkubwa sana. Lakini pia kipindi cha kuanzia miaka 20 huwa wanapata hali ya kulogwa kutokana na kutumia akili zao nyingi. Yaani ni watu ambao wanatumia akili vizuri sana, wanafikiria vizuri sana, hasa wale wanaume ambaye anakuwa ameweka nia ya kuishi naye mwanaume wake wa mwanzo. Ni lile zoezi ambalo wanasema kushushana nyota. Alikifanyika hili jambo, basi tunasema kwamba hiyo ndoa yake ya mwanzo itakuwa na nafasi kubwa ya kuvunjika. Ila kama halijafanyika, basi hiyo ndoa ina uwezo mkubwa wa kusonga mbele na kuishi muda mrefu au kufa, kuzikana na mume wake kama itakuwa halijafanyika hilo jambo. Yani haikulazimishwa kwa nguvu ya madawa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kwenye mahusiano, mwanamke ambaye anaweza kujali, na ni mwanamke ambaye anaweza kuwa mtulivu. Naye vile vile hata kama atakuwa amechapuka, ni moja katika watu ambao wanatumia akili, yani huwa hapendi kufikwa na jambo la aibu. Kwa hiyo anaweza kumkuta kwamba anafanya mambo machafu, lakini ni mpaka mtu wake wa karibu sana ndiye anaweza kujua, lakini ni mtu ambaye anatumia akili kubwa sana kwenye kipengele hicho ili kuekwepa aibu ambayo inaweza kumfika. Kikawaida tuseme kwamba watu wenye herufi M ni moja katika watu wenye akili nzuri na wenye misimamo, ubishi, hiki kitu anacho sana, lakini ni moja katika watu ambao wanashinda sana sana kwenye vikundi vya watu, kwa sababu kwamba kwenye kikundi cha watu unamkuta hata kama anaongea anafikiria kwanza ndio anasema. Kwa hiyo kitendo hichi kinawasaidia sana kuonekana wao wanatumia akili zao vizuri. Ni watu wenye bahati katika siku ya Jumanne, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7:59. Hii ni siku yao bora na rangi yao nzuri, rangi nyekundu. Watu wa sayari ya moto, nyota ya punda, nyota namba 1. Ni nyota ambayo ina sifa nzuri, inafanana sana na watu wa A na watu wa Y. A, M, Y inafanana kwa karibu sana, na tukifika kwenye Y mtaona, na wale ambao mmetangulia kucheki kwenye A mnaona inavyofanana kabisa kwamba A na A na M ni kitu ambacho karibia kiko pacha. Kwa ushauri sana sana ni washauri watu wa M wanawake wanapofika umri wa miaka 41 kwenda miaka 50 wanahitaji kuwa waangalifu sana katika hicho kipindi, kwa sababu ni kipindi kigumu, ni kipindi cha kupata maradhi mengi mengi ambayo yanaweza kumsumbua au maradhi endelevu. Ni kipindi hicho, na hasa misimamo wote kwa wawili, mwanamke na mwanaume, kupunguza misimamo pale wanapokuwa wamekasirika. Wanahitaji kupunguza sana misimamo yao, maana kuna wakati ile misimamo inawafanya kwamba kuharibu maisha yao kwa kiwango kikubwa. Na kwa kumalizia niseme kwamba ninapozungumzia M sio M mwambata, yani zile M mwa, hapana, hapo hazipo. Nazungumzia M zilizokamilika. M ambayo itakuwa kama vile Mariam, yani huyo ni M. Lakini zile M labda mwa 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 hizo hapana. Hiyo mwa kama nimetoa kwenye ukipita hapo utaona kuna clip ambayo inachambua mwa mwa nini mwa nini, yani ujue kabisa unakwenda wapi wewe kupitia hiyo herufi yako ya mwanzo. Kwa hiyo nazungumzia M kama vile Muhamedi, M kama vile Mariam, yani ambazo zimekamilika. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021, unaweza kusubscribe YouTube yetu ya RKK, na unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye hizo namba ambazo unaziona. Karibuni sana.